Hivi ndivyo mambo yalivyoanza kipindi cha kwanza kwa debi hili la Afrika Mashariki, KENYA na UGANDA wakikabana koo na kutafuta kufuzu fainali kwa UGANDA. Cross ya mapema ililetwa awali kule ndani, lakini goalkeeper Ivy Kerubo alikosa kuiona, lakini kwamba ilikuwa ni shuti lake nahodha huyu Shadia Nabirye, lakini kwamba ikasalia kwa bila bila. Wakaja tena kule Waganda, shuti ya mbali lakini ikamtatiza goalkeeper, lakini pia ni kwamba walifanya kuzuilia vizuri kabisa, huku akina Faith Boke wakizuia shuti lake mchezaji huyu nambari 8 Shadia Nabirye kutojaa kambani mwa mlango wa KENYA. Ilikuwa ni clearance nzuri iliyofanywa KENYA kupitia Velma Nanjira. Baada ya hapo wakazidi kushambulia Waganda wakiingia kule upande wa kushoto, Mimina cross ambayo ilibabatiza mtambaa panya ikadunda ndani ya sebule kule, akaipata Haira Nabbosa akafunga goli la kipekee la mchezo, wakipiga densi ya kusherehekea ushindi mkubwa ambao unawapeleka kwenye fainali hapo kesho dhidi ya taifa la KENYA katika haya mashindano. Ilikuwa ni shuti zinga kweli kweli, utafikiri ni bomu la Gaza ambalo limeachiliwa kule maeneo ya Gaza huko, mkipenda ni bomu la MINUSCO. Nawekwa ndani kule, lakini wakakataa tena kule wa KENYA kupitia kichwa chake mchezaji huyu Cynthia Kirenga ambaye alipiga lakini likataa kujaa kambani kwa kutumia kichwa chake. Baada ya hapo KENYA kupata nafasi yote ile tena, wakiingia kule Waganda, Cynthia wakiunganika vizuri kabisa kule na mchezaji huyu Shadia Nabirye akimwekea Nabbosa, lakini shoti wakati huu likosa kulenga lango likidakwa na goalkeeper Ivy Kerubo. Kaisha mapumziko ikiwa goli 1-0. Baada ya kurejea mpira wa ikabu wake Tracy Nabalanzi ulikuwa dead, lakini hakuona goalkeeper Ivy Kerubo, licha kwamba pia alikuwa mbali sana Shadia Nabirye kumalizia. Kona nyingine ilipata Waganda, lakini pia tena wakapoteza Waganda kupitia mchezaji Lydia Namaseruka. Ilikuwa ni kona nzuri alileta ndani kule beki Masi na Muhenga, lakini wakapoteza. Nafasi pekee ya KENYA ilitokea kipindi cha pili wakiwekewa mpira na Tabitha Wamboi, lakini alikosa kumlenga yule mshambuliaji mfupi wa kimo unamwita Brenda Achieng. Ilikuwa ni mechi ambayo walikosa kasi sana wa KENYA, wakishambuliwa pakubwa, ikishia kwa kipigo cha kwanza cha mashindano haya wakipigwa wa KENYA goli 1-0.